Hakika Afrika tumebarikiwa kwa rasilimali nyingi katika bara la Afrika. Haya hapa ni madini ambayo yamekaa muundo kama wa mawe. Yenyewe yanaitwa cobalt, yanapatikana pale DRC Congo. Yenyewe yanatumika kuzalisha umeme, ambapo yanatumika kutengenezea betri za simu, betri za magari, yale magari ambayo tunayaona ya umeme, basi haya ndiyo kazi yake. Yapo katika nchi moja tu, DRC Congo, katika bara la Afrika. Sasa twende tukaangalie sababu ya vita ni nini.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imekuwa na historia ndefu yenye changamoto ya mafanikio. Ilianza mwaka wa ukoloni ambapo DRC ilikuwa ni sehemu ya Congo Free State chini ya utawala ya Mfalme Leopold II wa Ubelgiji. Baadaye ikawa ni koloni la Ubelgiji mpaka kupata uhuru wake mwaka 1960. Baada ya uhuru wa DRC, Kongo ilikumbwa na migogoro ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miongoni mwa matukio makubwa ni kuuawa kwa Waziri Mkuu Patrice Lumumba mwaka 1961.
Miongo kadhaa ya mtawala wa dikteta Mobutu Sese Seko ilifuatia mapambano ya wenyewe kwa wenyewe na machafuko makubwa sana. DRC ni tajiri mkubwa wa rasilimali asili ikiwa ni madini kama dhahabu, almasi na cobalt na madini mengi sana ambayo yanazalisha umeme ambayo yanapatikana katika eneo la DRC. Hata hivyo, utajiri huu wa Kongo umekuwa ni chanzo cha migogoro na makundi yenye silaha yanahusika katika utumiaji wa rasilimali hizi kwa manufaa yao binafsi, huku wananchi wengi wakipata shida. Kama tunavyoweza kutazama katika video hii hapa, tunaona maelfu ya watoto na watu wazima wakiwa wanapambana kuweza kuchuja maji, madini ambayo yamechanganyika na maji, kuweza kutafuta yale madini kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Yes, kama tunavyoona hapa kuna mawe pia ni yanasemekana kwamba ni yanazalisha umeme, yanapatikana huko Kongo. Baadhi ya madini kama cobalt ambayo yanaweza kutengeneza umeme, yani yana chaji ambayo yanaweza kuwasha taa, yanaweza kutengeneza betri za gari, betri za simu na kadhalika. Unaweza kuona video hii hapa kama mtu amechukua nyaya mbili na ameunganisha kwenye hilo pembe mbili za jiwe hilo na taa inaweza kuwaka. Je, unaweza kushusha komenti yako hapo? Ni kweli kuna jiwe la design hili ambalo linaweza kuproduce umeme kama hivyo, au ni romance tu za mitandaoni? Mji mkuu wa DRC ni Kinshasa, ambao ni kitovu cha shughuli za kisiasa, za kiuchumi, na hata hivyo imekuwa na miji mingine japokuwa kama vile Lubumbashi na Kisangani ambayo pia inachangia katika uchumi wa taifa hilo la Kongo. Makundi yenye silaha yamekuwa yakifanya shughuli zao katika maeneo mengi ya nchi, na hii imeleta athari kubwa kwa maisha ya watu wa DRC. Uchukuaji wa haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na kuwa tatizo kubwa. Jitihada za kimataifa na za ndani, kuna juhudi zinaendelea kuleta utulivu, kuboresha hali za kibinadamu na kuwapa watu wa DRC fursa ya kuimarisha maisha yao. Uchumi wa DRC umeathiriwa na changamoto nyingi, lakini utajiri wake wa rasilimali za asili imekuwa ni mchango muhimu sana. Sekta ya madini ikiwa ni pamoja na dhahabu, almasi na coltan Ni majukumu yamekuweza kupata mapato makubwa ya taifa. Hata hivyo, kuna changamoto za ufisadi, miundombinu bora ambazo zinaweza kuzuia ukuaji endelevu. Juhudi za kuimarisha utawala bora na kuwekeza katika sekta mbalimbali zinaonyesha matumaini ya kuleta mabadiliko chanya kwa watu wa DRC. Mtazamaji wa Odessa Electrical Technology, nataka tuchangie maoni kidogo. Unaweza kudondosha komenti yako. Afrika ni bara lililobarikiwa katika nchi zake, maliasili nyingi na utajiri mkubwa sana. Lakini drop comment yako tujadiliane, kwa nini tumebarikiwa Afrika, lakini why, kwa nini katika nchi zetu hatuwezi kuendelea? Je, ni sababu ipi ambayo inachangia bara la Afrika kubarikiwa na utajiri mwingi, lakini hali ya maendeleo katika nchi zake haziridhishi? Drop comment yako tujadiliane kwa kina. Hii ni Odessa Electrical Technology. Kazi yangu ni kukuhabarisha zile habari zinazojili za kiteknolojia zitatua katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe.